Matiti makubwa ndio yanakupa sura. Eti wanawake, na hiyo yote iko kwa wanawake, kuwa na matiti makubwa. Sasa matiti yangu sasa yamelala kama chapati, yaache yalale, alafu yanampa Mungu utukufu. Yakilala yana shida gani? Eti hayo matiti yakilala yana shida gani? Yanampa Mungu utukufu katika kulala kwake, yanasujudu, yanasujudu, yanaabudu, yanasema hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima ifike saa ya kumaibisha shetani na mpango wake na mikakati yake miovu isiyokubalika. Hiyo saa ni sasa. Lazima kanisa tuamke, lazima kanisa tuwe macho. Tumekabidhiwa dhamana ya kuwa wajumbe wa mataifa. Haleluya! Sio wajumbe wa dunia namna inavyotaka, wajumbe wa neno la Mungu linavyotaka tuwe. Ajenda imeletwa bungeni, inajadiliwa. Waziri wa afya na naibu wake Mwale wanaitetea, kina Mwalimu Ummy wanaitetea, kina Mwale wanaitetea, wajumbe wa kamati ya bunge wanaitetea. Nani akawaloga Tanzania? Nani akawaloga? Na ninyi wabunge, nani akawaloga? Hivyo ulivyo ni utukufu kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Hakuna sifa ya mnene bila kuwa na mwembamba. Hakuna sifa ya mrefu bila kuwa na mfupi. Hey, hakuna sifa ya mweupe bila kuwa na mweusi. Mweusi anakamilishwa na mweupe, mweupe anakamilishwa na mweusi, mrefu anakamilishwa na mfupi, na mfupi anakamilishwa na mrefu, mwembamba anakamilishwa na mnene, mnene anakamilishwa na mwembamba. Yaani leo eti uende ufanyie upasuaji, ndio yanayokuja. Kama unapenda sura ya kiume Mhagama, wanakwenda na kufanyia operation, alafu wanakubadilisha hiyo sura ya kike Mungu aliyokuumba nayo, wanakupa sura ya kiume.
Ya waso
Kama kubengwa, hutaki sura hiyo ya kiume, unataka sura ya kike, unakwenda unafanyiwa operation ya kubadilisha maumbo, ya kubadilisha mazingira ya muonekano, wanakutengeneza, wanakuletea sura ya kike badala ya sura ya kiume, pamoja na kwamba una jinsi ya kiume. Saa ya kumwaibisha shetani ni sasa. Kanisa lazima liinuke, liinuke, liamke, lisimame kwenye nafasi yake. Sasa hata hii ya kuongeza makalio, waliookoka nao wamelogwa, wanaingia kama walivyokwenda kwenye kikombe cha babu Loliondo. Kwani hawakwenda? Walikwenda.
walikwenda.
Hawakutoka watu makanisani, hata waliokoka wakaenda kijanja kijanja mpaka kwenye kikombe cha babu Loliondo. Hawakwenda, hawakwenda. Usiwe limbukeni na mambo yanapotokea. Kila jambo linapotokea, wewe unakuwa mshabiki wa kushabikia hilo jambo na kuanza kulifanyia kazi. Utashabikia maroho ya mashetani kila dakika na kila saa, maana tunaishi nyakati za mwisho na za hatari.
Kalio. Alafu Mungu anawaambia hiyo sio sera ya afya, haipo kwenye sera, haipo kwenye sheria, haipo kwenye kanuni. Kwa nini mtuletee mambo yaanzishwa ambayo hayapo kwenye taratibu za sera ya kitaifa? Sema ndiyo mambo ya kidunia na ndivyo dunia inavyokwenda. Ndio majibu, ndio dunia sasa hivi inavyokwenda. Wanangu, Biblia inasema katika Warumi 12, wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu, mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenu. Haleluya.
Amen.